Usiruhusu udhaifu wako wa ujinga ukakuziwia au ukawa kikwazo cha kukuziwia kupata maendeleo kwa sababu ya tatizo la ujinga ulionao, na hata uvivu. Uvivu ni udhaifu. Usiruhusu udhaifu ulionao wa uvivu ukakukwaza kufikia maendeleo ulionayo. Hapo pia kuna kitu kingine wanaita watu wa pwani ubuge. Usiruhusu ubuge. Ubuge ni kitu gani? Ubuge ni tabia ya kupenda kula vitu vidogo vidogo kila wakati. Vitu hivi vidogo vidogo kwa anwani ya ubuge huwa vinaharibu sana mapato ya mtu. Huu nao ni udhaifu. Usiruhusu udhaifu wa ubuge ukakufanya ukashindwa kufikia maendeleo yako. Udhaifu wa ubuge unaweza ukakuziwia kujiwekea akiba, kwa sababu kidogo unachokipata kitaishia kwenye ubuge. Mishikaki ya mtaani, kahawa za mtaani, kashata za mtaani, machungwa ya barabarani na vitu mbalimbali vya udoho udoho, vitu vya ubuge vya barabarani ambavyo vinaweza kukuziwia usijiwekee akiba ambayo kesho na kesho kutwa inaweza kuwa ndio chanzo cha kwenda kwako mbele na ndio kwanza rasilimali muhimu ulio nayo. Ile mambo ya msingi yanatakiwa kuyazingatia katika sura hii. Kwa hivyo mwanadamu anatakiwa ajue nguvu na udhaifu wake ili atumie nguvu alizonazo kupambana na udhaifu wake. Na ndio maana katika dini wakasema jihadu akbarul jihadi jihadu nafsi, akbaru jihadun jihadu nafsi. Jihadi iliyo kubwa kabla ya kupambana na makafiri kwa silaha, jihadi iliyo kubwa kwa Muislamu ni jihadu nafsi, ni jihadi ya mtu kupambana na nafsi yake. Apambane na nafsi yake kuhakikisha anatambua vipawa na ujuzi alionao, anautumia vizuri ujuzi na vipawa alivyopewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anatambua vizuri kasoro alizonazo, anakuwa tayari yeye binafsi kupambana na kasoro zake ili kasoro hizo zisiwe kikwazo cha kumziwia kwenda mbele. Kama wanavyosema Waarabu, wala takhafanna ahadun illa dhamba, asiogope mtu chochote, aogope kosa lako. Mtu asiogope mtu yoyote, ogopa kosa lako. Ukifanya kosa la kutojua nguvu ulionayo na ukaruhusu udhaifu ulionao kutawala nguvu ndogo ulizonazo, huwezi kusonga mbele. Na siku zote huwezi kwenda mbele kwa kutumia nguvu usionayo. Kwenda mbele huwa unatumia mtu nguvu ulionayo. Kwa hivyo ni vizuri kujitambua. Kama wanavyosema Waarabu, man arafa makana faqad naja, man arifa makana faqad naja. Mwenye kujitambua mahali pake, akijijua sifa yake, akajijua alivyo, huyu amefanikiwa. Maana yake atatumia